Kipindi ambacho Jay Melody anafanya interview na pale East Africa Radio, amezungumza masuala mbalimbali, lakini moja kati ya masuala ambayo aliulizwa ni kuhusiana na ugomvi wake na Johmakini. Kama unakumbuka kipindi kile ambacho Johmakini anatoa ngoma yake ya Formula ambayo alimshirikisha Jay Melody, aliweza kulalamika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Jay Melody hasupport, haposti na hafanyi chochote kwenye issue hiyo, na amewekeza zaidi kwenye kupromote ngoma ya Mapozi ambayo amefanya na msanii Diamondplatnumz. So Jay Melody akawa na haya ya kujitetea.
Tu ni Jay. Japokuwa pia kazi sikufanya peke yangu, na pia sio kazi yangu, haina faida yoyote kwangu, siingiza hata 100. Umeelewa? Lakini all in all mimi nafurahi kwa sababu pia nimefanya kazi na yule, nimefanya kazi na yule kwa maana ya brother Johmakini, nimefanya kazi pia na Diamond, watu wakubwa, na pia Johmakini amefanya kazi hadi na kina Davido, sio kina nani. Kwa hiyo pia mimi na dream za kufika huko za kina, umeelewa? Kwa hiyo respect. Yeah.
Si ndio? Sasa hivi plani zako umechange za kutafuta bibie ambaye unamtaka kuwa naye kwenye mahusiano awe anajua ngumi.
Plan za nini?
Ile clip yako imeenda viral sana, ilileta taharuki. Sasa hivi utaratibu wako upo vipi?
Kwamba katika clip zako ile ndio imeondoka ile.
Ah, ile nilikutana nayo TikTok huko kakaangu.
Ah, bana, utaratibu ni ule ule.
Na DM zangu zinalia sana, niunganishe na Jay. Mimi nguvu ninazo.
Lazima awe mkulima, awe mtu fulani hivi. Tunapambana, sio? Lakini the thing is kwamba nilichokuwa namaanisha pale, in case siku naweza nikaumwa, mtu anaweza kuinua kaendesha hata gari. Umeelewa? Sitaki mtu peti peti. Umeelewa? Yaani sitaki mtu wa hivyo. Nataka mtu ambaye kimsingi anaweza hata nikikosea anaweza kanambia. Umeelewa? Unajua sasa hivi mabinti hao unaweza kuoa naye kwa sababu wewe msanii una nguvu na pesa, mtu hawezi kuambia, huwezi kumwambia, hawezi kukwambia chochote, anaogopa. Umeelewa? So mimi nahitaji mtu ambaye yuko strong mindset, nguvu pia, kwa sababu pia mimi mwenyewe nina nguvu. Kwa hiyo nahitaji hata watoto wakizaliwa watoto wenye nguvu. Hata hivyo mimi pia siwagi na mahusiano kwa sababu tu nakuwa na mahusiano, nakuwa na mahusiano kwa sababu. Umeelewa? Kwa hiyo hata hivyo, hata ikitokea commitment tumepata mtoto, mtoto naye pia ajue kabisa wazazi ni wazazi. Umeelewa?
Kichafuka kinaweza zikaharibika hapa.
Kwamba mtoto hata akileta miausho anafokewa nini, umeelewa? Sio mambo ya kumtengeneza mtu. Yaani sitaki msichana ambaye anakuja afu yuko peti peti, yani msichana sitaki.
Hadi sasa hivi umempata huyo mwanamke fulani awafu mwenye nguvu?
Sio kwa maana ya wafu. Ni kwa maana ya